Ya Jonas Afumwisye Mwangunga alikamatwa na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam mnamo tarehe 26 mwezi wa 8 majira ya jioni 11 12. Maafisa walimfuata wakijitambulisha kwamba wanatoka kituo cha polisi Central na wakamfikisha huko. Na alikuwa amekuwa detained huko, walikuwa wamemshikilia huko kutoka tarehe 26, na hapo katikati walikuwa wamechukua hatua mbalimbali ikiwemo kwenda kumfanyia ukaguzi nyumbani kwake, na hiyo ilikuwa ni tarehe Jumamosi tarehe 27 na tarehe 20 jana, kwa maana ya tarehe 30 alichukuliwa maelezo yake ya onyo. Nilielekeza mawakili wawili Dickson Matata na Hadija Aaron waende kusimamia maelezo hayo. Lakini in the meantime, kwa sababu sheria inafahamika wazi kwamba mtuhumiwa anatakiwa ndani ya masaa 48 awe either amepelekwa mahakamani au ameachiwa kwa dhamana, isipokuwa tu pale ambapo kunakuwa na mazingira ya kipekee sana. Na hata hivyo sheria imeelekeza hatua gani polisi wanapaswa kuzichukua na wanazifahamu, lakini sitazirejea hapa. Sisi baada ya kuona kwamba muda umekwenda wa kisheria, tulipeleka maombi mahakamani, kitaalamu inaitwa habeas corpus, ambao ni maombi unapeleka Mahakama Kuu kuwalazimisha polisi au taasisi nyingine ya kichunguzi ambayo inakuwa imemshikilia mtuhumiwa ndani ya nini, nje ya muda uliowekwa kisheria, kulazimisha taasisi hiyo au hizo ziweze kumfikisha mahakamani kwa mujibu wa sheria au zimwachie na kumpa dhamana. Maombi hayo tumewapa nakala kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam pamoja na ofisi ya mpelelezi mkuu ya Zonal Crimes Officer ambaye anashughulikia Dar es Salaam Special Police Zone. Tumeshawapa nakala ya habeas corpus na ilikuwa imeshapangiwa jaji na ilikuwa imepangwa kusikilizwa, ina tarehe yake maalum, lakini bahati nzuri ni kwamba leo amemwachia kama nilivyosema kwa dhamana, na tunavyozungumza yupo nyumbani kwake. Kwa hiyo at least kwa maendeleo ya namna alivyomkamata na kilichoendelea katikati ni hivyo, lakini kwa upande mwingine mtakumbuka kwamba Jonas Afumwisye Mwangunga alifukuzwa kazi kutokana na kinachosemekana ni makosa yanayohusiana na kuaibisha, ku bring into disrepute public service, yani utumishi wa umma, kwa sababu ya mambo fulani.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.